Ningependa kujua kitu kimoja. Kwenye episode fulani Grace alikuwa akiimba gospel mara nyingi sana. So Master akasema wasanii wa gospel wasishiriki BSS, na mtandaoni ikazungumzwa sana kwa nini pengine mmekataza wasanii wa gospel wasije kushiriki baada ya kuonekana mara nyingi sana Grace anaimba gospel, japo najua kabadilika sasa hivi kidogo ameswitch na kuimba nyimbo nyingine. Tuweke sawa madam hilo, kwa sababu najua bado watu hawajapata kuelewa.
Hiyo naipenda sana. Kwanza hiyo haikuwa rasmi. Kama alikatazwa, mbona yuko hapa? Haikuwa rasmi kusema tumekatazwa, ni kwamba tu watu wanachukua vitu wanatengenezea headline ili vi trend. Iko hivi. Bongo Star Search tukienda kufanya usaili, mtu akiingia kuimba, tena naomba msikize kwa makini sana kabla hamjatuita sijui shindano la shetani. Sisi ni wa Mungu sana. Iko hivi. Mtu akija kufanya audition, mara nyingi wanakuja wanaimba gospel. Akiimba gospel anafanya vizuri, tunamwona ana sauti, tunamuuliza, je, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Unaruhusiwa? Kwa sababu congregation zingine haziwaruhusu. Kwa hiyo tunawauliza, akiaudition na nyimbo ya gospel tunamuuliza, tulikuuliza tukukuuliza, ulisemaje?
Nini? Nisema ninaweza.
Ili tusiwakwaze, tunawauliza, aya, umefanya vizuri kwenye gospel, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Wengine wanasema hapana, kanisa yao haiwaruhusu. Kwa hiyo pale anaweza yeye mwenyewe anaweza akajitoa au nini. Kwa sababu gani tunawaambia hivyo? Kwenye BSS kuna assignments tofauti tofauti. Unaona, wanatakiwa kuweza kuimba genres tofauti tofauti. Gospel ndio maana wanaimba, wamo bado wanaimba, anaimba gospel, anaweza kuimba hivi kwa sababu tunatoa task kwamba hii wiki mnabidi muimbe nyimbo za Kiafrika. Hii wiki mnabidi mfanye duet. Hii wiki inabidi mfanye hivi. Kuna mwalimu anawachagulia nyimbo tofauti tofauti kutesti talent zao. Kwa hiyo huwezi kuwa unaimba genre moja upendelewe kwamba wewe utabaki unaimba ile ile unaijua. Huo ni kama mtihani, haya ni mashindano. Kwa hiyo hiyo tangu mwanzo tunakuwa tumeshawaambia kwamba huko mbele itabidi uweze kuimba vitu tofauti tofauti, including that same gospel. Kuna watu wengine makanisa yao au huko wanakotokea hawana shida nayo, unaona, yaani anaruhusiwa, anaweza kaimba. Wengine wenyewe anaweza kuona huku nitatengwa, labda haruhusiwi na hawaendi, hawashiriki sana. Lakini sisi hatujasema kwamba hatutaki gospel, hatujasema hivyo na hatujawahi kusema hivyo. Washindi wetu watatu wote ni watu wa gospel. Twende Cassian, twende Asagwile, twende wengi. Lakini ukienda kwenye clips zetu kwenye YouTube, Asagwile aliimba nyimbo za Bongo Flava, Cassian aliimba nyimbo za Jim Reeves na nini na nini, wana versatility. Na katika vitu tukiwa tunaongea, tukiwa tunasema mtu wa kushiriki BSS anatakiwa awe na nini, mmoja wacho ni hicho kwamba you have to be versatile. Una uwezo, unabidi ubadilike badilike. Naelewa. Bila hivyo inakuwa ni mteremko, sio tena mashindano. Kwa hiyo sisi tuna kanuni zetu za show yetu. Ehe. Tuna kanuni zetu. Unabidi uweze kuimba hivi, unabidi uweze kuimba genres tofauti tofauti. Lakini hatujasema hatumtaki mtu wa gospel. Hiyo mnatuwekea vitu ambavyo hatujasema. Kwa hiyo pale master alichokisema ni kwamba kama mtu hawezi kushiriki akubadilika, basi asishiriki, kwa sababu kuna mshiriki ambaye aliwekewa shinikizo na mtu ambaye alimweka, alimruhusu aingie huko, akamwambia akiimba gospel ni kama atalanika. Umenielewa? Basi ndio master akasema kama inakuwa hivyo basi asije kabisa, kuliko kuja kupata laana ya bure au la. Lakini sisi hatuna shida. Sisi tunaangalia kipaji na akiweza kufaulu kwenye hii mitihani tunayowapitisha ambayo ni hizo themes ambazo tunawapa fresh. Na kuna gospel nyingi sana, hata ukienda club zinapigwa uongo uongo, zinapigwa samaki samaki, zinapigwa uongo.
Zipo. Haya, hapo vipi?
Safi.
Ehe, kuna hiyo zinaitwa inspirational songs, vitu kama hivyo. Jamani, mbona mnakuza vitu? Hamna mtu aliyefukuzwa, si huyu hapa. Huyu hapa anaimba nini? Si anaimba gospel. Hawa wote hawa. Kwa hiyo tukifanya tunafanya tuseme duet. Suluhu hawezi kuimba gospel. Na huyu anaweza kuimba. Watafanyaje duet ambayo huyu anaimba gospel, huyu anaimba reggae? Eh? Do you know what a duet means? Haya, ataimbaje duet wakati yeye ameganda tu na gospel? Ataimba duet ipi? Na Suluhu yeye anaimba nani, sicheki na wowote. Ha? Hiyo combination inakuja. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira, na hiyo ndo msanii tunawajenga kuwa wasanii. Msanii ni mtu ambaye anaweza kuwa na genre zote. Akitoka kwenye mashindano anaweza kujielekeza anapotaka yeye, anaweza kujielekeza kwamba ni gospel, lakini amepitia mashindano, amejengeka kimashindano. Na wote inakuwaga hivyo. Sisi hatuna shida na gospel. Ehe, sawa.
Sawa.
Kwa kuongezea, wapo washiriki ambao wengine wameshinda. Kwa mfano, nani anakumbuka siku Asagwile anakuwa mshindi? Alitunyanyua na sebene
La kidunia eti.
la kidunia, alitunyanyua na sebene, lakini katika ngoma zake zote alizofanya za live ambazo zimenyanyua watu zilikuwa ni hizo za miondoko hiyo ya sio ya kigospel, na ambao alifanya vizuri sana ndio ambao alitunyanyua. Wengine waliimba mpaka singeli, lakini hii yote baada ya kumaliza kupata ushindi wake, then ana uhuru wa kuamua kwenda kule anapotaka, lakini si kwamba BSS inakataza mtu yoyote wa gospel asishiriki, hapana. Na madam hicho alichokisema kwenye audition zote lazima kuulize, na mtu wa kwanza ambaye anakumbuka ni Madam Rita kukuuliza, je, unaruhusiwa kuimba nyimbo zingine? Ndiyo. Kama uruhusiwa au dini au kitu chochote hakubaliani nawe kuimba, sasa una uhuru wa kuamua kutoshiriki, kwa sababu sheria na mashindano yote yana sheria zake.
Ili tusiwakwaze.
Moja ya sheria kuna vitu, kwa sababu tunachoangalia au BSS wanachoangalia ni talent ya mtu. Then hiyo talent wewe mwenyewe ndio utaamua uende finali, uende mwenyewe uamie wapi katika maisha yako ya kila baada kutoka kwenye BSS. Mimi ni hicho tu kwa naongelea.